Tell me the secret behind wewe kupata mafanikio ambayo uko nayo sasa hivi kwa manufaa tu ya yule ambaye anasikiliza.
Kilichonifanya mimi nifike hapa, cha kwanza ni kutokumtegemea mtu.
Mm.
Cha pili, kuamini uwezo wangu ni mkubwa. Cha tatu, kupambania ndoto zangu.
Mm.
Yeah.
Sikuwahi hata siku moja kukata tamaa, sikuwahi hata siku moja kuvunjika moyo, sikuwahi hata siku moja kuomba connection ya kazi.
Okay.
Nilikuwa nataka kazi yangu ndo ni represent mimi popote napoenda. Huyu hapa shahidi.
Mm.
Alikuwa ananiita kwenye show radio ya before, na kitu ambacho nilikuwa ninacho mimi hapa hamna mtu mwingine anacho.
Mhm.
Very true.
Mm.
Maana yake ni nini? Na hiyo tunaongea ni historia miaka 7 8 iliyopita.
Oh, yeah.
Yeah.
So ukiamini ndoto zako ni kubwa, zifanyie kazi. Ukiona wenzako wanafanya kama wewe, find another way. Mimi sijawahi kufanya kazi kwenye media yote ile. Nilihakikisha sehemu ya husika ya watu mimi hapa kuweza kunifahamu na kujua uwezo wangu ni Instagram. Nifanye nini ili watu wanijue? Huku Instagram watu wana stress sasa hivi.
Mm.
Tafuta vitu ambavyo vya kuwatoa tu stress, alafu wape ile kipaji ulichokuwa nacho.
Mm.
That's how I transform myself and my audience as well. Wao walikuwa wananichukulia mimi kama comedian, mpiga makelele kwenye gari, mvua shati.
Mm.
Nikawa transform nikawaleta wakajua mimi ni DJ mnoma sana.
Na ikaondoka hapo.
Ndio maana sasa hivi nimekuwa recognized na namshukuru Mungu kwenye hilo. Kwa mimi hapa yeyote, na hata mpaka sasa hivi kuna ma DJ walikuwa wakali wawili watatu hii miaka miwili mitatu, lakini sasa hivi hawapo.
Mm. Yeah.
Hao kwa sababu gani? Hawana consistency, hawana vision, hawajui wanataka kuwa nani.
Mm.
Wanatamani kuwa mtu fulani ambao hawajafikia hiyo level.
Mm.
Na ndio maana mwisho wa siku kuna DJ unakuta ana demand alipe kiasi fulani while performance yake I deserve ile amount ambayo anaisema
Mm.
Haina uhalisia.
kabisa. Ambayo hayo malalamiko nishapata na kwa watu wengi wenye venue zao. Ma DJ unakuta anapiga Masaki, akienda kupiga Gongo la Mboto anapiga by the way.
Mm.
Akipiga Masaki huko anaongea DJ mkali sana.
Mm.
Sasa hapo wanajisahau ya kwamba watu wa Masaki wengi ni watu ambao mzigo wao kidogo wa kuchungulia, kwa sababu ni ma DJ wengi wanataka zile sehemu.
Yeah.
Huko kwa mapio mpio huko ndo mzigo huko wa koshazi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilidedicate maisha yangu, ngoja nidili nao huko ili mzigo ujae.
Mm. Mm.
Ukishajaa nitawavimbia kwa sababu tayari niko kwenye mainstream na ninafanya vizuri.
Mm. Mm.
Na nimefanikiwa kwenye hilo.
Strategy imeweka.
Oh yeah.
Big time kaka.
Unyama ni mwingi sana.
Oh yeah. Tuna
The Switch.